Anne Waiguru amejiondolea lawama katika madai mapya kwenye kiapo cha mshukiwa Josephine Kabura, lakini atatakiwa kufika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi kujibu maswali katika uchunguzi mpya ulioanzishwa na tume hiyo.
Nimefurahi sana kusikia EACC wanaitana ndio alete hiyo evidence. Tuache maneno ya gazeti na siasa na propaganda. Hiyo evidence alisema si ataleta. Aseme tulikutana wapi, tulikaa wapi, nilikuwa nimekaa hapa, huyu hapa na huyu hapa, tukasema hivi. Haizi kuwa yeye mwenyewe ndio ako na story na hao wengine hawana.
Maafisa wa EACC wamekuwa wakimhoji Kabura leo, mahojiano ambayo yataendelea hapo kesho kabla ya tume ya EACC kuwahoji wengine wote waliotajwa katika kiapo cha Kabura, wakiwemo maafisa wa polisi Matapei Sautet na Joseph Mugwanja aliyekuwa mkuu wa kitengo cha kukabiliana na wizi wa fedha kwenye benki. Hawa pamoja na maafisa wengine 10 kutoka kitengo hicho waliandikisha taarifa ambayo itawasilishwa kwa EACC na Inspector Jenerali wa polisi. Madai ya Kabura dhidi ya Matapei na Joseph Mugwanja ni kuwa tarehe 9 Julai mwaka 2015 walichukua shilingi milioni 80 kutoka kwa Kabura kwa maagizo ya Anne Waiguru. Kando na hayo, wawili hawa wanadaiwa kumfahamisha Kabura habari za uchunguzi uliokuwa ukiendeshwa, hata kumhakikishia kuwa nyumba yake haingesakwa na maafisa wa EACC. Kulingana na Kabura, Mugwanja alimwagiza ashughulikie ushahidi wote nyumbani mwake ambao ungemtia matatani. Wengine ambao watafika mbele ya EACC ni wanahabari Mwaniki Munuhe na Kamore Maina pamoja na mwanasayansi wa kisiasa Mutahi Ngunyi, wote ambao wamekanusha madai ya kuhusika katika sakata hiyo. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.